Uwepo wa Mungu ni ile hali ya muunganiko wa roho na moyo wa Mungu, roho ya mwanadamu na Mungu, muunganiko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Andika tu, nitakufafanulia baadaye. Ni ile hali ya muunganiko wa roho au moyo wa mwanadamu na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na wewe tulipookoka tunatakiwa kutunza yale madhihirisho ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, kutunza ule moto ambao Mungu ameuanzisha ndani yetu, kutunza. Kwenye safari ya maisha ya wokovu kuna mambo mengi yanayoweza kutokea njiani yakawa sababu ya ule moto kuzimika, lakini ni maamuzi yako wewe uliyeokoka kuamua kutunza. Na kutunza ni wajibu au ni jukumu la kila mmoja. Mimi peke yangu ninaamua kutunza, na mume wangu akisimama pale akasema mimi ninaamua kutunza, na familia ikisema mimi ninaamua kutunza, nataka nikwambie Mungu ataweka kiti chake kwenye hiyo familia. Sema amina. Tatizo ni hili, watu wengi tumeokoka, lakini kuna mahali tumemwacha Mungu, tumekwenda peke yetu. Maisha bila Roho Mtakatifu ni magumu. Hatuwezi kushinda bila Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, Nabii Yoeli anatabiri, anasema hata itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia watu wangu roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto. Lakini unabii unapotimia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema hata itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wangu roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri, na wazee wenu wataona maono. Jamani, haleluya. Sikia nikwambie, neno la unabii linapoanza kutokea miaka mingi kabla unabii haujatimia, Biblia inasema nitawamiminia. Kuna tofauti ya kumimina na kumwaga. Haleluya. Kule kwenye Agano la Kale waliokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu walikuwa ni makuhani, manabii na wafalme, si ndio? Si ndio jamani, eh? Lakini kwenye Agano Jipya yeyote anayeamini kupitia Kristo anajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa kule kwenye Agano la Kale anasema nitawamiminia. Mtu akimiminiwa huwa haloani. Haleluya. Kuna tofauti kubwa kati ya kumimina na kumwaga. Kule anasema nitawamiminia, lakini unabii unapotimia kwenye Matendo ya Mitume anasema nitawamwagia. Mtu aliyemwagiwa huwa analoana chapa chapa. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina. Mimi na wewe tunaishi katika kipindi cha kumwagiwa na sio kumiminiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu aliyemwagiwa analoana chapa chapa. Akimsalimia mtu namna hii anamwambukiza ile hali ya umwagiko. Jina la Bwana libarikiwe. Akimkumbatia namna hii anamwachia maji. Akikaa kwenye kiti namna hii anaacha unyevu unyevu pale kwenye maji. Akitembea barabarani namna hii anaacha alama ya umwagiko. Na kuita kwa jina la Bwana, Mkristo unaishi kwa nyakati za mwisho, jaa kiwango cha kumwagiwa. Haleluya. Sema amina. Sema tena amina. Mkristo aliyemwagiwa, nakwambia, akitembea anaacha alama, hana muda wa kupoteza. Maneno yake ni ndio, maneno yake ni hapana. Yanayozidi hapo yanatoka kwa yule mwovu. Haleluya. Yule aliyemwagiwa hakai kwenye masengenyo. Yule aliyemwagiwa hana chuki. Yule aliyemwagiwa hana hila. Yule aliyemwagiwa hayupo kwenye mabaraza ya wenye mizaa. Amemwagiwa. Jina la Mungu wa Yakobo libarikiwe. Jamani, amina.
Jamani, amina. Mkristo wa Nyamagana Kaskazini, Bwana amenituma tujae kiwango cha kumwagiwa. Tukijaa kiwango cha kumwagiwa, tuko salama katikati ya hatari. Hata hatari ikija, wewe uko salama. Jamani, amina. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamuokoa na hayo yote. Yeye haogopi majira, haogopi nyakati, anajua yeye aliye juu yuko pamoja na yeye. Haleluya, haleluya. Lakini wako Wakristo waliomiminiwa makanisani, kiwango chao ni cha ujazo wa kumiminiwa. Ndio wale walalamikaji, ndio wale wasengenyaji, ndio wale wa vikao vikao, ndio wale wanasengenya madhabahu kama tulivyosikia kwa mtumishi wa Bwana, ndio wale wanaomwibia Mungu dhabihu na zaka, ndio wale ambao kanisani wanakwenda kwa kubembelezwa. Zamani kule tuliokoka miaka ile tulikuwa hatufuatiliwagi sana. Yaani unatembea mwenyewe umbali mrefu unaitafuta kanisa. Lakini siku za leo mpaka unapewa hela ya bodaboda ili uende kanisani. Lakini aliyemwagiwa anajua wajibu wake kwa Mungu wake. Jamani, amen. Jamani, amina. Hawezi kuacha kuja kanisani kwa sababu amesemwa vibaya. Anamjua aliye juu. Jamani, amen. Ya kiwango cha kumwagiwa. Hebu mpige pige jirani yako, mwambie wewe una ujazo wa aina gani? Ni ule wa kumiminiwa au wa kumwagiwa? Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wenzangu, Bwana asifiwe. Watumishi wa Yehova, Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, tunatoka kwenye familia tofauti tofauti. Mwingine atakuja kwenye kongamano hapa, umeacha hali ya hewa mbaya kule nyumbani. Yule baba huenda alikuwa anakuzuia, lakini yani umetoka kama vile mtu aliyetoka kwenye tundu la sindano, sio namna gani, yani umechomoka kihivyo hivyo. Ukikaa hapa unabarikiwa, lakini ukikumbuka nyumbani hali ya hewa haijakaa sawa sawa. Na wengine wana waume ambao kiukweli hawawapendi na wajishughulishi na mambo yao. Ngoja nikutie moyo jioni ya leo, ya kiwango cha kumwagiwa. Yule mwanaume mkorofi, nakwambia katika ule ujazo Bwana atakupa kumpenda katika kile kiwango cha kumwagiwa. Sema amina. Wengine watashangaa, hivi mwanamke anawezaje kuishi na huyu mwanaume amepinda namna hii? Ni kwa sababu ya ule ujazo wa kiwango cha kumwagiwa. Haleluya. Kuna watu watasema alimpendeaga nini huyu mwanaume, lakini wewe unajua kilichokuweka mahali pale, maana una ujazo wa kiwango cha kumwagiwa. Sema amina. Sema tena amen. Hebu mpige pige jirani yako, mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana. Mwambie jirani inawezekana. Unajua ujazo huu unaosema mimi ni zaidi ya kunena kwa lugha. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema hivi, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Halafu mbona mnasema kwa mashaka mashaka? Katika Yerusalemu, halafu yaani hata wahubiri wenzangu wamnitii moyo. Katika Yerusalemu, halafu Samaria, halafu watu wanachanganyana humu ndani. Katika Yerusalemu, halafu Uyahudi. Samaria ni mbali jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanzia Yerusalemu, halafu tunakwenda Uyahudi, halafu tunakwenda, halafu kisha sasa ujazo wa Roho Mtakatifu unatutia nguvu za kumhubiri Yesu. Wale walioambiwa wasitoke, wakae pale wapate nguvu, halafu akishapokea nguvu, zile nguvu zinawawezesha kumhubiri Yesu. Leo tumebadilisha, tukishajaa tunaanza kunena kwa lugha. Sasa kuna aina mbili za lugha. Kuna lugha ya Roho Mtakatifu, halafu kuna lugha fake. Safi kabisa. Ndio kitu nitaka kusema baada ya hapa. Agnes, ndio maana wewe ni Agnes. Hallelujah.
Unajua ukienda Kariakoo, mimi nakaa Kibaha, lango la kuingilia jiji la Dar es Salaam. Ukiingia Kariakoo kuna nguo zinaitwa feki, nguo za Mchina. Halafu kuna nguo za Uturuki wanaita wenyewe nguo original. Hata bei yake ni tofauti. Mturuki ana bei imechangamka, lakini Mchina bei yake yani imepoa. Tofauti utaiona tu ukishika nguo ya Mturuki inadumu, ya Mchina haidumu. Lakini ukiangalia hivi ni ile ile, haina tofauti. Kwa hiyo kuna Wakristo ni kama wamejaa, lakini wana roho feki. Mungu atusaidie tumpate Roho Mtakatifu original. Jamani, amina. Na huyu roho original haangalii hali yako ya nje, anaangalia kiwango chako cha kumwamini. Sema amina. Uwe na elimu utajaa, usiwe na elimu utajaa. Uwe unaongea Kisukuma utajaa, uwe unaongea Kiswahili utajaa. Sema amina. Kuna watu wananena kwa lugha sana, wakitoka kunena kwa lugha wamejaa kutokusamehe wenzao. Lakini ameomba mpaka mchungaji amejaribiwa kusema huyu anafaa kuwa mzee wa kanisa. Wachungaji wamepigwa machanga ya mawe, wanawapima watu kwa kunena kwa lugha, lakini kumbe kuna watu wanafeki. Mtu amekaa kwenye maombi masaa matatu anaomba katika roho, sijajua ni roho yupi. Kwani mama unanikasirikia mimi tumetoka nyumba moja? Watu wanafeki kunena kwa lugha, akitoka hapo ana hila, ana chuki, mchafu, hafai, lakini ananena kwa lugha. Leo tunakwenda kumpokea yule roho original ambaye akija kwetu anayabadilisha maisha yetu. Sauli alipojazwa Roho Mtakatifu akabadilishwa akawa mtu mwingine. Haleluya jamani, haleluya. Lazima uwe mtu mwingine. Tunapotoka kwenye kambi hii lazima tuwe mtu mwingine. Sema amina. Na hayo ni maamuzi tu, ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya maamuzi ya hiari. Unajua unapookoka unaweza kuwa na vizunguzungu vingi. Yaani unakuwa na vizunguzungu vingi. Mimi nilimshuhudia mtu mmoja akiwa mlevi. Wiki kama 2-3 zimepita, alikuwa Lindi kule. Tulikuwa tumeenda kwenye chuo chetu cha uinjilisti Lindi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya ushuhudiaji yale mazoezi sasa ya wainjilisti. Tuko huko mitaani tunashuhudia. Akaja mtu mmoja nikawa namshuhudia, akakubali kumpa Yesu maisha yake yule mbaba. Akapiga magoti, amelewa kabisa. Mimi mwenyewe ninamuombea lakini na mashaka mashaka. Hivi huyu kaamua kweli huyu? Lakini kumbe yule mbaba alikuwa ameamua. Akampa Yesu maisha yake. Na akaniambia, mtumishi, Jumapili nakuja na mke wangu na watoto wangu. Nikamkubalia lakini na mashaka mashaka. Jumapili ilipofika, yuko pale na watoto wake wawili wa sekondari, wa kike na wa kiume, na mke wake. Watu wanne wametia timu kanisani. Na Jumapili alivyokuja hakuwa na pombe tena kichwani. Mtu anapookoka anaweza kuwa na takataka nyingi. Na kadiri anavyoendelea Mungu anafanya kazi ndani yake. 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 Namuita kwa jina la Bwana, Bwana yabadilishe maisha yako. Mpe nafasi Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Sema amen. Jaa kiwango cha kumwagiwa. Tuseme amen. Tuseme tena amen. Sasa katika maisha yetu ya kawaida kuna uwepo wa aina mbili. Kuna uwepo wa Mungu na uwepo wa giza. Ziko aina mbili za uwepo. Uwepo wa Mungu na uwepo wa giza. Uwepo wa Mungu usipokuwepo, unakuwepo uwepo wa giza. Familia ambazo hazina uwepo wa Mungu, zenye uwepo wa giza, haziishi magomvi, haziishi maneno magumu, haziishi maneno mabaya. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa giza umetawala. Hakuna kitu kibaya kama uwepo wa giza. Unaweza ukawa umeokoka, unasema Bwana asifiwe, lakini unaishi chini ya uwepo wa giza. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu, lakini unaishi chini ya uwepo wa giza. Mungu atusaidie tutoke kwenye uwepo wa giza, twende kwenye uwepo wa Baba yetu. Sema amen. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Asante sana.
Na kutia moyo, inawezekana kabisa kuishi chini ya uwepo wa Mungu. Wengine wako hapa kwenye kongamano, wiki nzima tuko hapa, wengine mmekuja toka Jumatatu. Unawaza vikoba. Umeondoka hujaacha hela za kulipa visamaki kwenye vikoba. Kwa hiyo uko hapa lakini uwepo wa vikoba uko nao hapa. Muulize jirani yako, hivyo unadaiwa kwenye vikoba? Yaani mwingine amezungukwa na uwepo wa vikoba. Mungu atusaidie tuzungukwe na uwepo wa baba yetu. Sema amen. Hakuna kitu kizuri kama uwepo wa Mungu. Siku moja pale kanisani tunakochunga, mama mmoja alikuwa katibu wa wanawake miaka hiyo ya 90 huko. Yule mama akawa na neno anataka kuongea na wanawake pale kanisani. Akawa anasema, wanawake baada ya ibada, wanawake msiondoke, twende kwenye darasa la watoto kule nyuma. Nina neno nataka kuongea na ninyi. Yule mama katibu ana ajenda ya kuongea na wanawake, ajenda yake mwenyekiti ajui. Nani kati yenu ni katibu? Katibu usiwe na ajenda ambazo mwenyekiti ajui. Makatibu msiwe na ajenda ambazo wenye viti wenu hawajui. Tuseme amina. Hata mimi hapo zamani za kale nilikuwa katibu wa section. Mwangalizi wangu sikuwahi kumsaliti mwangalizi, na kwa neema ya Bwana nimekuwa mwangalizi. Namuomba Mungu katibu wangu asinisaliti. Amen. Yule mama anaita watu, na mimi mama mchungaji ambaye ndiyo mshauri wa chama sijui ajenda ya hicho kikao. Hakikisheni mama wachungaji wanafahamu ajenda za vikao vyenu. Itikia. Asante sana. Kwa hiyo mimi nikawa namsaidia katibu, maana ni mtu mzima. Namsaidia kuwaita wanawake twende kwenye kile chumba tumsikilize anataka kutuambia nini. Kumbe mimi ndio ajenda ya hicho kikao. Nazungumza habari ya kutunza uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakateleza. Mungu ana akili kuliko sisi. Mungu akaona sitaki kuwanajisi watu wangu. Watu wakateleza, tukajikuta tumebakia pale wanawake sita. Mwenyekiti, katibu, mtunza hazina, mzee wa kanisa, mimi mama mchungaji na mama mmoja ambaye simkumbuki. Tukawa tumebaki watu sita. Tukaingia kwenye chumba. Tumeingia kwenye ile darasa la watoto, yule katibu akamwambia mwenyekiti, omba. Yaani katibu anamtuma mwenyekiti, anamwambia omba. Mwenyekiti anaomba akiwa hajui nini kinataka kuzungumzwa pale. Mama wa watu mtii Mnyakyusa yule akaomba. Baada ya hapo yule mama katibu akanigeukia akasema, mimi nataka mniulizie huyu mama mchungaji huyu ana shida gani na mimi? Ijumaa kwenye mkesha alituongoza maombi ya kutubu kama Ayubu. Kama ana neno na mimi si aniambie. Yaani mimi ndo nastuka kutoka usingizini. Ni kweli walinipa nafasi ya kuongoza maombi ya toba. Mimi nikawaongoza watu kutubu, na nikasema wanawake tutubu kwa ajili yetu na familia zetu na watoto wetu na kanisa letu. Mpaka hapo kuna dhambi gani? Watumishi wa Bwana, mpaka hapo kuna dhambi gani? Yule mama akawaka. Yaani nikasikia vibaya, nikawa nalia. Akanigeukia mpambe wake ambaye alihama kutoka mikoa fulani akaja pale kwetu, hana chakula. Tukiwa na mchele kilo 2, kilo 1 ya kwake, kilo 1 ya kwetu. Tukiwa na shilingi 2, shilingi 1 tunampa, shilingi 1 tunabaki nayo. Nikawa namtafutia kazi, maana amesoma kozi fulani hivi. Kwa nikawa namtafutia kazi, mimi nimekaa Kibaha miaka mingi nafahamiana na watu. Kwa nikawa nampeleka kutafuta kazi, lakini kanigeuka. Nasema tunza uwepo wa Mungu. Jaa kiwango cha kumwagiwa. Zitakuja nyakati za kusukwasukwa, zitakuja nyakati za hatari. Kama huna huo ujazo utaacha. Kama huna huo ujazo utakimbia. Kama huna huo ujazo utahama kanisa. Sema amina. Yule mama niliyekuwa tunampa msaada akanigeukia akasema, hata msichana wangu wa kazi Alipokuwa ananikosea, nikimwambia anakimbilia kulia. Nimekuwa house girl mimi wa mtu. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Nikasikia maumivu, uwezo wa kuongea mimi nao. Hakuna mtu anaongea kama Mngoni. Yaani Mngoni unazaliwa na ticket na certificate ya kuongea. Huwezi kushindana na Mngoni kuongea. Huwezi, labda ujitaki. Unampeleka Mngoni mahakamani anakutoa knockout. Lakini Yesu amejaa ndani. Haleluya. Naongea kwa vituo, naongea najua niongee wapi na nani, sio kila mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Nikasema Yesu kamata hapa. Nilipowashinda kwa kunyamaza, wakamgeukia mzee wa kanisa Muhehe. Wakamwambia na wewe ukaanza kusema kama alivyosema mama mchungaji, wewe na mama mchungaji lenu moja. Yule mama ni mzee wa kanisa, amepanda kidogo Muhehe, amekula ugali toka akiwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo ana nguvu. Alimshika yule mama mtu mzima, yani za hapa, alikuwa amekaa akamnyanyua hivi. Akaambia mimi nakubamiza, mimi sio mama mchungaji, usinitanie hapa. Mungu atusaidie sana. Yaani amekamata achia. Yule mama ni mtu mzima, umri wake ulikuwa sawa na mama yangu mzazi. Mama amekwidwa za hapa na akanyanyuliwa hivi, mama kabaki ananing'inia namna hii. Akaambia mimi sio mama mchungaji, mimi nakubamiza. Huwezi kunisingizia kiasi hiki. Nikamwambia mama fulani, wewe sio mbona mimi nimenyamaza? Niache, mimi sio mchungaji, sina wito. Tuko pamoja kanisa. Tuko pamoja kanisa. Ikabidi niingie katikati. Nikasema ole wangu mimi. Hivi baba mchungaji akija akakuta washirika hiki ndicho tunachokifanya huko atajisikiaje? Nikamsihi yule mama achia. Nikamshika mkono hivi, ni giant fulani ana miguvu lakini ananitii mama mchungaji. Akatoka, nikamwambia nenda na amani ya Bwana Yesu, niache mimi nikae hapa. Mwenyekiti yuko chini, Mnyakyusa anabumbuluka, anaomba msamaha, anasema sitaki laana, sitaki laana. Katibu amekomaa na mpambe wake. Lakini ashukuriwe Mungu, nilishinda jaribu. Haleluya. Haleluya. Miaka mingi baadaye yule mama akaja kuniomba msamaha. Na mpambe wake akaja kuniomba msamaha, akaleta suti. Nikasema mimi sinunuliwagi na nguo. Unafahamu maskini jeuri? Halafu amejaa Mungu. Sinunuliwi na nguo. Yesu damu yake ilishatosha kuninunua. Haleluya. Ya kiwango cha kumwagiwa. Kama unaishi mpakani utazipiga. Kama unaishi mpakani utagombana na mume wako kila siku. Kama unaishi mpakani mafarakano yatakuwepo. Lakini mwanamke aliyejaa kiwango cha kumwagiwa ana heshima kwa mume wake. Kule kwetu mjini watu tunasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakunaga mwanaume mkorofi akitendewa vizuri. Mbona amina zimetoka tu za wanaume? Wanawake hata mniitikie amina. Mimi nafundisha kujaa Roho Mtakatifu na kutunza uwepo wa Mungu. Mwanamke aliyetunza uwepo wa Mungu anajielewa, anamheshimu mume wake, anatambua yeye ni kichwa, anampa nafasi anayostahili huyo baba. Hata kama unaleta hela nyingi kuliko mume wako, lakini wewe ukae chini yake kwa adabu. Haleluya. Utakula mpaka chenji. Haleluya, haleluya. Unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Bwana asifiwe. Lakini tatizo wanawake wa leo tuna ujazo wa kumimina. Ndio maana migogoro imekuwa mingi, ndio maana mambo yamekuwa mengi. Ya kiwango cha kumwagiwa. Mimi nimeolewa na mtu wa huku Kagera, na mimi natoka Ruvuma kule Songea. Yaani ni watu wawili tofauti kabisa, mila na desturi tofauti kabisa. Mimi nimezaliwa watoto 8 kwenye familia ya babangu na mamangu. Tuko 8. Nakumbuka babangu alikuwa mfanyakazi wa serikali, mama yangu alikuwa mfanyabiashara mkubwa wakati huo. Tulikuwa tunaishi Dodoma, anafanya biashara zake Dar es Salaam kule. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazuri.
Lakini enzi hizo ugali sahani moja, mboga bakuli moja. Anayewahi ndiye anayekula nyama nyingi. Yaani spidi yako tu. Kwa tulikuwa tunagombana, amekula nyama nyingi, yaani spidi yako. Mama kwa sababu naye hataki makelele, anambia ongeza na wewe spidi. Unaelewa ninachosema? Lakini mme wangu ni mtoto wa peke yake kwa mama yake. Peke yake. Kwa hiyo yeye amezoea kubembelezwa na mama. Mwanangu umeshiba, mwanangu umekula, mwanangu unajisikiaje, mwanangu umeamkaje? Yaani hizo zilikuwa nyingi. Lakini mimi nimezoea mambo yote ni ligi ligi. Bila ujazo wa Roho Mtakatifu mambo hayaendi. Haleluya. Nikimwambia jamaa muda wa mwanzo kabisa tutoka kuona, pole, akiwa anajisikia vibaya, ananiambia asante, mimi naenda kuendelea na shughuli zangu. Agnes njoo. Unanipenda kweli wewe? Ndio nakupenda. Mimi naona kama unipendi. Anambia mimi nakupenda. Kumbe nataka nikae pale nimpe uji. Unajisikiaje? Kunywa tena. Ongeza. Nikuongeze mme wangu. Bila ujazo Roho Mtakatifu huwezi. Bwana asifiwe. Wewe huku unanyonyesha, mwingine yuko tumboni, na huyu mwenye ndevu naye anahitaji msaada. Ya kiwango cha kumwagiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojaa kiwango cha kumwagiwa, hakuna jambo gumu ambalo Mungu hatakuwezesha. Tuseme tena amina. Tuseme tena amina. Mpaka imefika wakati anasema binti za wote wamefanya mema, lakini wewe Agnes, wewe umewapita wanawake wote. Sio rahisi. Mume wangu amenunua kiwanja, mchungaji na mama wamefika. Amejenga nyumba, kiwanja kwa jina la Agnes, mimi huyo. Haikuwa rahisi. Mshomile. Hivi unajua Mshomile wewe? Haikuwa rahisi. Haleluya. Lakini Bwana aliingilia kati. Kuna mwanamke aliyeelewa nafasi yake na kuita kwa jina la Bwana. Ya kiwango cha kumwagiwa, Mungu atambadilisha mumeo kupitia wewe. Sema amina. Usimlinganishe mume wako na wanaume wengine. Yeye ni special kwa ajili yako. Ungempewa huyo unayefikiria usingemuweza. Siku ya pili ungebeba begi na kurudi kwenu. Lakini Mungu amejua huyo ndio saizi yako. Wewe jaa tu kila siku. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atupe neema na Mungu atusaidie sana. Tuseme amen. Kutunza uwepo wa Mungu sio rahisi. Baba amesema hapa vizuri kabisa, nilikuwa namfuatilia. Anasema ni rahisi kuomba. Hakuna gharama inayolipwa kwenye kuomba, ni unaamua tu kwamba wiki hii nifunge. Lakini kwenye kumtolea Mungu unahitaji, yani ni vita, ni mapambano. Na kutunza uwepo wa Mungu sio kitu rahisi. Kumwakilisha Mungu katika jamii yako sio kitu rahisi. Wengi wachungaji wanatufurahia, wanatupenda. Wanawake wengi hapa miongoni mwetu. Ukiwa kwa mme wako unampigia magoti. Jamani, mimi naweka utangulizi, kesho nitaenda kwa somo lenyewe. Unampigia magoti mme wako, anakula goti lako. Amini mchungaji wako, lakini mme wako unamsalimia kama mlingoti hivi. Kama mchungaji unamsalimia umesimama, na mme wako simama vile vile. Heshima usipeleke kwa mchungaji kabla ya mme wako. Unaanza nyumbani, injili inaanzia nyumbani. Halafu ikitoka nyumbani ndio inakwenda Yerusalemu, inakwenda Uyahudi, halafu Samaria, halafu kule mwisho. Yaani mume wako aonje testi ya wokovu wako.
Aonje testi ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mama katibu, sema amen. Bwana asifiwe. Kuna wanawake humu ndani, chombo kizuri ni cha wageni, mume wako ni maplastiki. Mimi ningekuwa na mwanaume ningekuwa nakataa. Naweka mgomo, sitaki. Nataka kile cha kabatini. Lakini mwanamke aliyejaa roho anachagua sahani nzuri, glasi nzuri, kikombe kizuri, halafu anamwekea mume wake, maana ndiye mfalme wake. Mbona wengine mmenuna? Yaani unawaza, yaani yule mtu alivyopinda vile mimi naweza nikamfanyia hivi kweli? Mwanaume mwenyewe hata haeleweki. Na miaka 5 hata kitenge hajaninunulia. Hivi nitamfanyia haya kweli mimi? Unakuwa mdogo kama pilitoni. Mungu atatupa neema. Hatutaweza kwa nguvu zetu, lakini kwa msaada wa Mungu aliye juu. Sema amen. Sema tena amen. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo natamani tuyaangalie. Nizungumze kwa kuwa nao muda kidogo, faida za ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, namba 1, anakuwa na mawasiliano na Mungu, yanayomwezesha kuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, kiwango cha kumwagiwa. Usisahau hilo neno, kiwango cha kumwagiwa. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, kile kiwango cha kumwagiwa, anakuwa na mawasiliano na Mungu yanayomwezesha kuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Narudia mara ya mwisho. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anakuwa na mawasiliano na Mungu yanayomwezesha kuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, kama sitakosea, sura ya 6 kuanzia mstari wa 8, kuna habari inayozungumzwa pale kati ya taifa la Mungu Israeli na Washami. Hawa watu walikuwa na vita, na vita vyao vilikuwa sio vita vya kitoto, vilikuwa ni vita kwa maana ya vita. Kwenye vita huwa kunakuwa na matokeo ya aina mbalimbali. Wanaweza wakatokea majeruhi kwenye vita, wanaweza watu wakafa kwenye vita. Kwa kweli vita sio kitu kirahisi. Vita ni kitu kibaya, na Mungu atuepushe na vita. Sasa pakawa na vita kati ya haya mataifa mawili, taifa la Mungu na Washami. Wamekuwa hivyo kwa muda mrefu. Wale Washami wana uzoefu wa vita, wana mbinu mbalimbali za kivita. Hawa wana wa Israeli wanategemea Mungu kwenye vile vita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vita vimepamba moto, lakini kati yao kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha alikuwa ni nabii katika kile kipindi, na huyo Elisha alikuwa anamuomba Mungu sana. Maisha yake alikuwa ni maisha ya kumcha Mungu. Elisha alipokuwa anaomba, Mungu akampa maono juu ya wale watu kwa mbinu walizokuwa nazo kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo alichofanya Elisha baada ya kuambiwa na Mungu, akaenda kumwambia mfalme wa Israeli kwamba watu hawa wasiende kwenye ule uwanda wa vita. Kwa hiyo Elisha akafanya hivyo mara kadhaa. Tuko pamoja? Akafanya hivyo mara kadhaa kwa sababu Mungu alimpa Elisha kuona mawazo ya mfalme wa Shami akiwa kitandani kwake kule chumbani. Kwa hiyo Elisha akawazuia. Kwa yule mfalme wa Shami akachanganyikiwa, mbona majeshi ya Israeli hayatokei kwenye uwanda wa vita? Mara ya kwanza, mara ya pili, akawaita watu wake akasema, hivi ni nani miongoni mwetu anayetusaliti, anayetoa siri zetu? Haiwezekani wale wakawa wanajua mipango yetu, lazima kuna mtu miongoni mwetu anayetusaliti. Akatokea mtu mmoja kati yao Akasema, sikia mfalme, kule kule katikati yao kuna mtu anaitwa Elisha. Huyu Elisha anaona mambo ambayo wewe mfalme unayawaza. Haleluya. Mtu aliyetunza uwepo wa Mungu anakuwa na mawasiliano na Mungu yanayomwezesha kuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Haleluya. Akasema sio sisi, lakini kule kati yao kuna mtu anajua mpaka mawazo yako, anajua yanayoendelea kwenye maisha yako. Yule mfalme akasema, nileteeni huyo mtu anaitwa Elisha. Elisha alipopata habari akaamua kutoroka kutoka pale walipokuwa kwenda Dosan. Dosan ilikuwa ni maili nyingi sana kuelekea huko alikokimbilia Elisha. Kwa hiyo Elisha akaenda kama kawaida yake, yupo kwenye maombi anaomba, lakini mfanyakazi wake Gehazi yuko nje. Mimi nasema Gehazi ni mtu wa mwilini na Elisha ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo Gehazi yuko pale, akawaona maadui wanakuja, mafarasi ya vita, magari ya vita na wanajeshi wale makomando, sio wanajeshi wa kawaida, ilikuwa ni makomando. Watu wanatumwa, kundi la watu wanakwenda kumfuata mtu mmoja tu, Elisha. Jamani amina, jamani amina. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mtu aliyetunza uwepo wa Bwana anakuwa salama kwenye mazingira ya hatari, mazingira yasiyo salama. Mungu atampa kujua yatakayoendelea katika wakati huo. Sema amina. Gehazi anaona maadui wanakuja, anaenda kwa Elisha, anamwambia bwana wangu tunakufa, bwana wangu tunaangamia. Elisha anamwambia dogo, tulia, walio upande wetu ni wengi kuliko wale unaowaona. Jamani amina. Kwa sababu Gehazi haoni kama Elisha anavyoona, bado amekamatwa na mashaka mashaka. Kuna watu wakiambiwa tukimtolea Mungu zaka kwa uaminifu Mungu atatubariki, bado wanaona miti kama watu, yani hawaelewi, wana mashaka mashaka. Gehazi naye akawa na mashaka mashaka. Baadaye Elisha anamuomba Mungu, anamwambia mfungue macho yake aone ni kweli walio pamoja na sisi ni wengi kuliko wale anaowaona kwa macho. Gehazi anafunguliwa macho, akaona kile kilima, akaona jinsi ambavyo wamezungukwa na jeshi la mbinguni, akapata amani. Wale watu wakafika, wale maadui wakuja kumkamata Elisha wanafika. Elisha anatoka anawaambia mnamtafuta nani? Kabla ya hapo akamwambia Mungu naomba uwapige upofu. Akawauliza mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Elisha. Na huyo ndiye Elisha anayewaambia. Akasema twendeni niwapeleke mahali alipo Elisha. Jamani amen. Jamani amina. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu yuko salama. Watakuja maadui zako, lakini Bwana atasimama upande wako. Haleluya, haleluya. Sema amina. Akasema twendeni niwapeleke alipo Elisha. Haukuwa upofu kama wale vipofu wale wanaoombaomba. Ulikuwa ni upofu wa kutokumtambua. Haleluya. Wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana ufahamu lakini hawaelewi. Wakapigwa upofu wa kutokutambua kwamba huyu ndiye yule yule tunayemfuata. Akasema twendeni. Elisha mbele, maadui wako nyuma. Elisha mbele, maadui wako nyuma. Katikati ya Israeli Elisha akawafikisha. Jamani amina. Amefika pale Elisha, na Isi akamwambia Bwana wafungue macho yao. Wakaona wako kwenye mateka. Na yule mfalme wa Israeli alipowaona akachanganyikiwa, akamwambia Elisha, bwana wangu tuwapige, tuwapige, manake tuwaue, tuwaue. Elisha akasema hapana, Bwana ameshawatia mikononi mwetu, hatuna haja ya kuwapiga hawa, tuwape chakula, tuwape maji, wale wanywe, waende zao. Jamani amina. Mtu aliyejaa uwepo wa Bwana anakuwa salama kwenye mazingira yasiyo salama. Wale maadui waliokuzunguka, Bwana atakutetea, Bwana atakupigania, Bwana atakushindia. Utapita katikati yao, utatoboa katikati yao, utakuwa salama, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Sema amina. Siku moja tulikuwa tunaandaa harusi ya mdogo wangu wa mwisho. Tukiwa tunamalizia zile dakika za mwisho mwisho, tunajaza kadi za kuwakaribisha watu kwenye mwaliko. Tumefanya ile kazi mpaka saa 7 usiku.
Kwa tukashukuru Mungu, kila mmoja akaingia chumbani kwenda kulala. Mume wangu alitangulia mapema kwenda kulala. Mimi nikaingia bafuni kaoga, halafu nikaingia chumbani. Sikuchukua dakika 10 nikapatwa usingizi mzito. Sijawahi kupata usingizi mzito kama ule kwa dakika chache. Halafu nikawa naona kule juu mawinguni kuna kitu kama mwamvuli, kama parachuti, mfano wa parachuti. Nitumie mfano wa mwamvuli, kama mwamvuli wa Voda, ile mwamvuli ya Voda ile au Tigo, ile mwamvuli makubwa. Kwa hiyo linakuja kutoka mawinguni, halafu limenilenga pale kitandani, linataka kunifunika pale nilipokaa, pale nilipolala. Halafu naisikia sauti inaniambia, mwamvuli huu ukikufunika unakufa. Sasa nikaanza kukemea. Napokemea ule mwamvuli unarudi mawinguni. Nikiacha kukemea unanijia pale kitandani. Na uona unanilenga mimi. Tumelala na mme wangu, lakini nauona unanilenga mimi. Hafu naisikia sauti inaniambia, mwamvuli huu ukikufunika unakufa. Nikawa nakemea. Baadaye nikiwa nimelala, akili yangu haina matunda, lakini nakemea kwa sauti. Mtu ambaye yuko karibu na mimi anasikia vile nakemea, lakini akili haina matunda. Ukijaa Roho Mtakatifu, ukitunza uwepo wa Bwana, utakuwa salama kwenye mazingira ya hatari. Sema amina. Hatuvai hirizi, hatuchanji chale, hatuogopi chochote, tutapasua, maana sio sisi ila ni Mungu ndani yetu. Haleluya. Nikawa nakemea. Baadaye kumbe nikanyanyuka, nikawa nimekaa kitandani, lakini mimi sijijui kama nimekaa, lakini mume wangu ananiambia ulikaa. Nikawa nakemea kwa sauti. Sisi tunaishi Uswahilini, Uswahilini. Kwa hiyo tunaishi Uswahilini. Kwa hiyo yani mpaka maana jirani akikoroma huku mnasikia. Ndio maisha tunayoishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona muitikie? Tukifanya vizuri tutahama. Tutahamia huku ambako tumesikia shuhuda hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mume wangu ananiangalia, naona nimekaa, lakini nakemea kwa sauti, nafukuza hilo lidude hilo. Baadaye nikashuka kitandani, nikawa natembea. Huku kuna kitanda, huku kuna kabati, kule kuna meza. Sijigongi popote. Na mimi sijijui kama natembea. Yaani mimi najijua nimelala. Na kile ninachokiona nakiona kama mtu aliyelala. Lakini napambana, nimeshuka kitandani na kwenda mwisho wa ukuta. Nasema kwa jina la Yesu hafi mtu hapa. Mwamvuli toka kwa jina la Yesu. Mwanzo wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta. Sijigongi kabatini wala kwenye kitanda. Usiniulize ulikuwa umevaa au vipi. Sina majibu na hilo. Ila majibu ni kwamba nilikuwa naomba. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikawa nakemea lakini akili haina matunda. Naomba lakini akili haina matunda. Napambana lakini ufahamu wa kawaida huna matunda. Jamani, haleluya. Unakuwa salama kwenye mazingira ya hatari. Mume wangu alipoona nimeomba muda mrefu, akaja akanishika namna hii. Mama Jerry vipi? Nikastuka. Nastuka hivi, najiona nimesimama niko chini ya kitanda. Naangalia hali halisi, hali halisi hainipi ushirikiano, lakini ndani kumejaa Mungu, ndani kumekaa vizuri. Jamani, amen. Nampenda Yesu. Ukitunza uwepo wa Mungu uko salama. Pale wengine wamekata tamaa, wewe una matumaini. Pale wengine wamevunjika moyo, unamwakilisha Mungu wako. Hautaogopa chochote. Sema amina. Jirani wameamka, wamewasha taa. Simekwambia kikoroma kule huku tunasikia. Wamewasha taa, wako sebleni wale hoteli, wale mzee wa kanisa wa Kiluteri nao wanaomba. Upande wa chini kuna Waislamu nao wamewasha taa. Utasikia tu wanaswali zile swala zao, wanasema mtaa tumevamiwa na mashetani. Pale ndani watu wamekuja kwenye harusi wote wameamka, wanasema tumevamiwa, wako sebleni. Yaani nilikuwa naomba ni kelele. Hali ya hewa ya pale nyumba zile tatu ikawa imebadilika. Baadaye mume wangu alipoona nimeamka, alafu ananiuliza, namwambia mimi sijui. Yaani ghafla nikawa nimesahau nini kimetokea, lakini nimechoka. Nikajilaza chini kwenye tiles kama hivi, akanifunika. Yeye akaenda sebleni kukemea na raia wengine humo ndani.
Amerudi saa 12 asubuhi, anakuja kuniamsha pale chini. Ananiambia, hebu niambie vizuri, ulikuwa unaona nini? Ndio akili ikanikumbuka kilichokuwa kinafanyika usiku. Nikaanza kumsimulia ilivyokuwa. Nikasema sisi tuna Mungu mkubwa anayetutetea wakati akili zetu haziwezi kutambua nini kinaendelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka kumbe ndio maana kuna watu wanakufa usingizini. Kumbe ndio maana kuna watu huwa wanaanguka. Kumbe mashambulizi huwa ni makubwa. Saa 1 juu ya alama akaja mbabu mchawi kigagula wa huo mtaa. Akaja asubuhi, hajawahi hata siku moja kupiga hodi pale nyumbani. Kwa hiyo akaja akapiga hodi. Sisi pale tunakaa ni njiani. Akaja kupiga hodi, hodi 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 humu ndani. Mimi nikawa wa kwanza. Yule mzee akastuka, akasema, mama mpo salama? Nikasema kama chuma cha pua, kama unavyotuona hivi, wazima, tuna Mungu anayetutetea. Yule mzee akafa, hakuchukua muda akafa. Jamani, Mungu asifiwe sana. Nasema Mungu asifiwe sana. Mwanamke aliyejaa Roho Mtakatifu hahami nyumba kwa sababu kuna wachawi wanawageuza usiku. Hahami nyumba, anabaki pale. Atahama mchawi mwenye nyumba, lakini mpangaji aliyejaa Roho yuko pale pale. Sema amina. Tuna Mungu mkubwa eti. Tuna Mungu mwenye nguvu. Tuna Mungu anayetawala. Mpe nafasi ajae kwa wingi kwenye moyo wako. Halafu mtunze, maana yeye ni wa thamani kuliko vyote. Mungu ni wa thamani kuliko nyumba, ni wa thamani kuliko magari, ni wa thamani kuliko mashamba. Halinganishwi na chochote. Ni heri ukose yote, lakini usimkose Mungu. Sema amina. Unaelewa ninachosema? Watu wanapenda kukimbilia Marekani. Wanafikiri Marekani ni mbinguni, Marekani ni duniani. Na kutia moyo, Mungu ni, yani kule mbinguni ni zaidi ya Amerika. Mimi niliwahi kupata mwaliko wa Marekani. Nalipiwa tiketi ya kwenda na kurudi na gharama zote za kuishi Marekani. Lakini nilikuwa sijui Kiingereza. Naendaje kwenye mji wa watu sijui lugha za watu? Ndio nikapata kiu ya kwenda kusoma, angalau nielewe. Lakini nikajipa moyo nikasema Marekani ni duniani tu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Kaa vizuri na huyo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Hebu mpige pige jirani yako hivi, mwambie tunza uwepo wa Mungu uwe salama kwenye mazingira ya hatari. Mwambie maadui zako ni wengi. Mwambie shetani hakufurahii wewe. Mwambie shetani hakupigii makofi. Mwambie shetani hakupozei uji. Mwambie jaa kiwango cha kumwagiwa. Bwana asifiwe. Pale kanisani tukapokea mama mmoja mzuri, yani mzuri, akiongea unatamani kumsikiliza. Mzuri huyo. Ningeweza kusema ni mwema kibinadamu, unaweza kumuita mwema. Lakini kumbe yule mama alikuwa ni mjumbe wa adui. Mtoaji mzuri, yani kama wewe unapenda kupewa, imekula kwako. Muulize jirani yako, hivyo ni mtu wa namna gani? Yule mama amefika, akafika na vifurushi vyake. Anachagua kitenge kizuri kuliko vyote ambavyo ninavyo, si anavijua. Kwa analeta kizuri kuliko vyote. Anasema, mama mchungaji, nimekuletea zawadi ya kitenge hiki, nenda kashone. Nikikipokea, Roho ananinyima nafasi, ananinyima ruhusa ya kushona. Haleluya. Ya Roho Mtakatifu, uwe salama katika mazingira yasiyo salama. Anafahamu ninapenda hereni, anakwenda Kariakoo anachagua hereni zile hivi. Anajua mama mchungaji atavaa. Roho ananinyima ruhusa ya kuvaa. Anakwenda kununua mikoba ile mizuri kuliko yote ambayo ninayo. Maana sio wengine macho yetu ndio hivyo, ukienda unachukua chochote. Ndiye anachagua kitu kizuri, anajua hii lazima atatumia. Roho ananinyima ruhusa. Yule mama akaenda kwa kiongozi wangu mmoja wa kanisa. Amekasirika, na yeye anaishi mtaa mwingine na sisi tunaishi mtaa mwingine. Akaenda na hasira, akasema, mama mchungaji wangu simuelewi, nimempelekea heleni havai, nimempelekea mikoba habebi, nimempelekea vitenge havai, na nguo za mitumba alikuwa anauza nzuri kabisa havai. Mama mchungaji ana nini na mimi, mbona havai vitu vyangu? Lakini mimi Roho ameninyima ruhusa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie si ungeombea.
Kila mmoja anasikiliza ndani. Kila mmoja anasikiliza ndani. Biblia inasema tukiongozwa na Roho hatupo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikanyimwa ruhusa. Yule mama akaenda amekasirika, anasema havai. Yule mzee wa kanisa ana hekima, akamwambia umejuaje kwamba havai? Yule mama amekuwa akisafiri huko na huko na huko na huko. Je, kama ametumia huko umejuaje? Sasa ninajua hajawahi kutumia. Umejuaje? Yule mama akamwambia basi mimi nitaongea naye. Ndiyo maana nimekuja kwako, nataka wewe uongee naye. Akaambia basi haina shida, mtu wa Mungu, nitaongea naye. Wakaachana. Alipoona tu yule kule, akanyanyua simu akanipigia. Mama uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Uko mahali pazuri tuongee? Ndio, niko mahali pazuri. Akasema mama fulani amekuja. Aliwahi kukupa kitenge? Ndio. Aliwahi kukupa mikoba? Ndio. Mingapi? Mitatu. Aliwahi kukununulia heleni? Ndio. Pea ngapi? Kama pea 4 hivi. Amewahi kukupa nguo za mitumba? Ndio. Kila kitu cha kuuza? Ndio. Akasema amekuja, amesema hujawahi kutumia. Ni kweli hujawahi kutumia? Nikamwambia ndio, sijawahi kutumia. Lakini amejuaje? Akasema na mimi swali hilo nimemuuliza kwamba amejuaje? Manake nini? Kuna matokeo alikuwa anataka, lakini matokeo yalipo bounce sasa yanakuja kimwili. Mimi ninaongozwa na Roho, nimejaa Roho, siendi kwa tamaa ya macho. Na kuita kwa jina la Yesu. Maadui ni wengi, wanaotuotea ni wengi. Jaa Roho Mtakatifu. Sema amina. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Kunena kwa lugha ni ishara kwamba umejaa. Kunena kwa lugha ni ishara, lakini ujazo wa Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Sema amina. Kuna watu wananena lakini hawajawahi kujazwa. Wanafeki, wanaigiza, na makamasi wanatoa, na machozi wanatoa, lakini wanaigiza. Yule aliyejaa Roho Mtakatifu anapasua anga, anapenya, anapita pagumu, anakuwa na matokeo ambayo wengine wakiangalia hawaoni. Mwanamke unayepita pagumu, mwanamke uliyechoka kwenye ndoa, mwanamke mwenye majaribu, mwanamke mwenye mateso, mwanamke ambaye ukiangalia uoni, jioni ya leo nakuita kwa neno la Bwana, jaa kiwango cha kumwagiwa, jaa kiwango cha kumwagiwa. Mungu na neema yake vitakuwa pamoja na wewe. Sema tena amen. Sema tena amen. Mimi nimempata mtoto wangu wa tatu nikiwa na miaka 45. Miaka 45. Mwambie jirani yako miaka 45. Bwana Yesu aliniokoa nikiwa na miaka 14 na miezi kadhaa hapo ndio nikaokoka. Kwa hiyo tukaendelea na maisha ya wokovu. Nikaja nikaolewa na mume wangu. Tukapata mtoto wetu wa kwanza mwaka 96. Tukapata mtoto wetu wa pili mwaka 99. Baada ya hapo mambo yakakataa, mambo yakagoma. Wakainuka watu wakasema hawa wachungaji wamezaa kizungu hawa. Wakainuka. Unajua watu wanaanzia kanisani. Kanisani kuna wambea hatari. Lakini hapa hawapo. Hapa hawapo. Yaani hapa hawapo. Wakaanza watu, hawa watu wamezaa kizungu. Ni wewe ulitusaidia sisi kuzaa kizungu, ni wewe ulikuwa unatupangia, ulitupa dawa za mpango. Yaani hujui maisha ya mtu lakini unamtengenezea sentensi. Mwambie jirani yako usitengenezee watu sentensi. Wakasema wamezaa kizungu. Mmoja akasema shetani anaangalia hapo hapo na Mungu naye anaangalia hapo hapo. Wewe uliyepata wengi mshukuru Mungu. Na yule aliyepata mmoja naye amshukuru Mungu. Maana Mungu anajua ni kwa nini amefanya hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa pili akaja akafariki. Tulipokuwa na wale wawili tukajitia moyo, maana wa kike na wa kiume. Baadaye yule wa kike akafariki, tukabaki na wa kiume. Tumeenda hiyo safari ya imani. Mimi nilikuwa nikitembea pale mitaa ya Ubungo, kuna vitabu vya watoto vinauzwa vile vya A, E, O, U, nanunua kwa imani. Madaktari Muhimbili wameniambia huwezi kupata mtoto. Nimetembea hospitali kubwa zote za Dar es Salaam na zote wananiambia huwezi kupata mtoto. Hiyo ndio taarifa ninayo ya kwamba siwezi kupata mtoto. Kuanzia Muhimbili, Regency, TMJ, pote hospitali kubwa zote nimeambiwa siwezi kupata mtoto. Hiyo ndio taarifa tuliyokuwa nayo. Lakini kuna taarifa ya Mungu na taarifa ya wanadamu. Jamani, Bwana asifiwe. Miaka 45 kitu kikaitika. Haleluya. Jamani, haleluya.
Mungu akatupa mtoto. Wataalamu wanasema ukizaa mtoto na umri mkubwa kidogo anakuwa kama dishi limeyumba. Lakini kajamaa kale dishi liko sawa sawa. Haleluya! Mungu anaweza kufanya mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kaa vizuri na Mungu, tunza uwepo wa Mungu. Usikate tamaa wala usijikatie tamaa. Tumeambiwa hapa umri ni nini? Ni namba tu. Mimi hata akija mwingine leo nampokea kwa moyo wa shukrani. Haleluya! Umri ni namba tu, muujiza unaweza kutokea. Ndio maana Sara yupo pale kuwawakilisha wanawake watu wazima na Penina yuko pale kuwawakilisha wanawake vijana. Kwa hiyo inawezekana kwa Mungu wetu. Utakuwa salama katika mazingira yasiyo salama. Lakini mtu aliyetunza uwepo wa Mungu anasababisha wokovu kwa wengine. Tamalizia hapa. Anasababisha wokovu kwa wengine. Tunamuona Elisha kwa namna alivyojazwa Roho Mtakatifu akasababisha wokovu kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo wale watu wakawa salama. Lakini sio kwa taifa la Israeli tu, lakini akasababisha wokovu kwa jeshi la Washami. Haleluya! Mwanamke aliyejaa Roho Mtakatifu na kutunza uwepo wa Mungu anasababisha wokovu kwa mme wake na familia yake. Itikia amina. Tatizo liko hapa. Wanawake wengi huwa tunamtangulia Mungu. Tunaona kama Mungu anachelewa kufanya muujiza. Kwa hiyo tunamtangulia Mungu. Wapendwa, Mungu anaweza. Mungu anaweza. Lakini anakuhitaji wewe uwe na maamuzi. Wewe unaweza ukawa sababu ya wokovu kwa watu wako. Unaweza ukawa sababu ya wokovu kwa majirani zako. Unaweza kuwa sababu ya wokovu kwa jamii yako. Mwanamke aliyetunza uwepo wa Mungu, yeye ni sababu ya wokovu. Itikia amen. Pale ninapoishi mimi tumepakana na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Yule mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa amejenga kijiji cha wapangaji. Ana wapangaji zaidi ya 100. Ana nyumba nyingi, yani zaidi ya 100 wako pale. Sasa wale wanawake ni changanyikeni, wanagombana hamna mfano. Yani haifai. Ni kelele kila siku asubuhi. Sasa siku moja nimejiandaa na kwenda zangu kanisani. Kwenye taratibu za kila siku, ilikuwa kwenye saa 4 asubuhi. Nikaona mtoto ameletea kimemo, unaitwa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa kabla ya saa 7 mchana. Wito wa namna hiyo. Nilitetemeka. Yaani mpaka umri huo sijawahi kuitwa hata kwa mwenyekiti wa nyumba kumi. Nikaenda chumbani nikamwambia Yesu nisaidie. Baadaye nikapata amani, nikaenda. Nimeenda kwa huyo baba nikakuta sebule nzima imejaa wanawake waliojifunika ushungi wa kawaida, wapo ndani. Kwa hiyo alichokifanya, ameacha kochi kubwa kwa ajili ya mama mchungaji. Kwa hiyo nilipokaribishwa kwenye kochi kubwa nikajua mimi sio mtuhumiwa. Mtuhumiwa hawezi kupewa sofa. Kwa hiyo akaniambia karibu mama mchungaji ukae hapo. Nimebeba na Biblia yangu. Sio Biblia kwenye simu, Biblia ya makaratasi niko nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia mama mchungaji, samahani, nimekuita, najua umestuka, lakini nimeona wewe tu unaweza kunisaidia kwenye huu mtaa. Hawa wanawake wamekuwa wakinisumbua sana, wanagombana sana, nimewasuluhisha sana na mke wangu, tumeshindwa. Tulipoangalia tukaona wewe unaweza ukatusaidia. Haleluya. Na huyo jirani tumepakana naye, ile nyumba ya nyuma mlikolala mama mchungaji, tumepakana eneo. Kuwa mwakilishi wa Yesu kwa jirani yako sio kazi ndogo. Sema amina. Kuna kulipa gharama. Kuna wakati tumeambia kwenye hicho kijumba, chumba kimoja na nusu, walikuwa wanapita bila kutusalimia. Wewe uliye kando unamwambia aliyepita nje, habari za saa hizi. Anayepita anakudharau, maana anakuona wewe ni kama mkimbizi. Lakini leo naitwa kusaidia kusuluhisha. Nikamwambia utaniruhusu kutumia Biblia? Akasema endelea mtumishi wa Mungu.
Naitwa leo mtumishi wa Mungu. Mungu atabadilisha majina yetu kule mitaani kwetu. Sema amen. Anasababisha wokovu. Baada ya kikao kile hatujawahi kwa kikao kingine tena. Wanawake wamependana, kumekuwepo na amani, wakiwa na kitchen party, mama mchungaji ndio mwalimu. Na mimi ninakwenda, siangalii ni Waluteri, siangalii ni Wakatoliki, nakwenda na mhubiri Yesu, na waambia ukitaka kuwa na amani kwenye ndoa yako, mkaribishe Yesu. Ukitaka kuwa na furaha, mkaribishe Yesu. Wameniruhusu kumhubiri Yesu wangu. Sema amen. Utasababisha wokovu kwa ndugu zako. Sisi wake wa mama wachungaji, sisi tuna kazi kubwa, tuna kazi ngumu. Tuombeeni, msitulaumu, msitunyoshe vidole mkasema mchungaji wetu mzuri, lakini mama mchungaji wetu. Jamani, na mimi nikiwemo, lakini mama mchungaji wetu. Mungu ameona mimi kwa zamu hii niwe mke wa yule baba, na wewe kwa zamu hii uwe mke wa yule baba mwingine ambaye ni mzee wa kanisa, shemasi, kiongozi wa idara, mchungaji wa kesho. Tupendeni, tuombeeni ili tuwe baraka ya kuwaleta watu wengi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi tumewarudisha watu wengi nyuma. Unakaa na watu ambao sio watoto wako kuzaa kule nyumbani. Umechinja kuku, watoto wa watu unawapa miguu, watoto wako huyu unawapa vikanyagio, huyu unampa kipaja, huyu unampa kidali, huyu unampa nyama nzuri, lakini mtoto wa mtu unampa shingo na kikanyagio, ukijitahidi kipapatio. Jamani, dhambi sio sawa, hata msipoitika. Wale unaokaa nao ukiwafanya hivyo hawataokoka, hawatamjua Mungu wako, hawatampenda Mungu wako, hawatamtamani Mungu wako. Lakini mwanamke aliyejaa Mungu, kipaja na kidali anampa mme wake, kinachosalia anampa msichana wa kazi. Unasema asante mwanangu, unatusaidia hapa nyumbani, kula hii nyama nzuri. Mbona hamsemi amina? Mbona hamsemi amina? Mbona amina hazijashiba? Kwani kazi ya kipapatio na kidali mwilini ziko tofauti? Sisi watu wazima tulishajenga miili, sasa hivi tuna repair tu. Wangapi wana repair? Wanafanya yani wana repair miili yao, ulishajengaga. Yaani sasa unakula tu ili kurepair mwili wako. Kasoro mchungaji, mama mchungaji yeye ana repair. Wale watoto unaokaa nao wao wanajenga miili yao. Wewe ulishajengaga, sasa hivi una repair tu. Kazi ya kurepair ni ndogo. Hata ukila kikanyagio we ni sawa sawa, ulishakula sana. Wape watu wa nyumbani kwako waseme tumepata mama mwingine. Hata usiposema amina, lakini ndo hivyo. Uwe mwema. Mwanamke aliyejaa Roho Mtakatifu anayetunza uwepo wa Mungu ni mwema. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mimi nilipata binti. Tulikuwa tunahitaji binti wa kutusaidia pale nyumbani. Tuna watoto wanakwenda shule, wanapokelewa kutoka shule. Kwa hiyo kutokana na majukumu yetu tunahitaji mtu wa kutusaidia. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta binti. Nikamwomba mama mchungaji mmoja Dar es Salaam, rafiki yangu, nisaidie kupata binti. Akatusaidia kupata binti. Akatuunganisha naye. Tukatuma nauli. Akaniambia siku fulani atakuja ukampokee. Kwa hiyo tukaenda na mme wangu stendi kwenda kumpokea binti, anakuja nyumbani kwa mchungaji. Nakwambia nimeenda stendi kumpokea binti, nimekutana na binti, yani sijui hata nimpe jina gani. Amevaa yale mashati ya jinsi limefika hapo. Shati la jinsi limefika hapo. Halafu huku ndani ameweka t-shirt. Yaani ndani t-shirt, halafu juu ameweka shati la jinsi, halafu amevaa suruali ya jinsi ina matobo matobo kuanzia hapa. Mapaja yote yako nusu yako nje mpaka huko. Halafu amepiga ile nani ile huku kote, yani hasa huyo ni msela wa nguvu. Anaingia nyumbani kwa mchungaji, ndio house girl. Yaani ameshuka kwenye gari. Namwambia mwanangu wewe ndo fulani? Akasema yeye ndo mimi. Ameweka school bag yake mgongoni. Mshua hatari. Yaani wa mjini kuliko huyo anayeenda kumpokea. Nikamwangalia, nikamuuliza, Yaani hapo hapo tumeshuka, maana tumalizane hapo hapo stand. Nikamuuliza, umeambiwa unaenda kufanya kazi kwa, nikamuuliza, umekuja kufanya kazi? Ndio. Umeambiwa unaenda kufanya kazi kwa nani? Akasema nimeambiwa kwa mchungaji. Alafu ni msichana fulani hivi amazing. Sio kwamba amepinda, yani amenyooka. Kadada kazuri, karembo. Sasa mimi naanza kuuliza maswali mengi. Yaani nilipata mtihani wa ghafla. Lakini baadaye nikamwambia, umeambiwa unaenda kufanya kazi kwa nani? Akasema nimeambiwa kwa mchungaji. Nikamwambia kwa hiyo uliambiwa kwa mchungaji? Akasema eh. Nikamwambia mchungaji gani? Akasema nimeambiwa tu kwa mchungaji, lakini sikuambiwa mchungaji gani. Nikamwambia haya twende. Sikumpokea kweli hata begi, na Mungu anisamee. Kwa hiyo tukaenda mpaka kwenye gari. Nikamfungulia akakaa nyuma, akapanda akakaa nyuma. Mume wangu naye akafanya hivi, akamwangalia, akaniambia Mama Jeli, kwani huyu ndio mfanyakazi? Nikamwambia ndio. Basi tukaenda mahali tukapaki gari. Tukaenda kwenye grocery, tukashuka wote watatu. Tukaanza kuongea naye. Mtoto wetu mzuri, sisi tumeokoka. Sisi ni wachungaji wa kanisa la watu waliookoka TAG. Wewe mwenzetu unasali wapi? Mimi ni Muanglikana. Tukamwambia sasa hatuwezi kukuambia kwamba uokoke haraka hivi, hapana. Ila kule kanisani kwetu, kwenye mazingira yetu, mazingira yetu sisi ni ya Waislamu. Waislamu ni wengi sana. Kwa hiyo kwenye mazingira yetu ukivaa hivyo watu hawatakaa waokoke, watu hawatakaa wakuamini. Uko tayari kuacha muonekano huu? Akasema niko tayari. Basi ingia kwenye gari tuondoke. Tukafika nyumbani, alivua nguo zake, akazikunja, akaweka chini ya school bag yake. Akaanza kuvaa, kumbe na magauni marefu anayo na nguo za heshima anazo, akaanza kuvaa hivyo. Hatukumwambia habari ya kuokoka. Tukichinja kuku, mimi najua mahali pa kumpata. Nampa kipaja na kidali, watoto wangu watakula vitu vingine. Nikitaka wale nachinja kuku wawili. Kwa hiyo nampa kipaja na kidali. Namuuliza unapenda soda gani? Kila mlo nampa soda anayopenda. Nikampeleka kwa fundi kumshonea nguo. Nikamuonyesha upendo. Wiki ya pili tupo kanisani kwenye ibada, mhubiri anahubiri, anaita wanaotaka kuokoka. Nikaona binti yangu amefika madhabahuni, anasema niko tayari kumpa Yesu maisha yake. Yule binti msela akampa Yesu maisha yake. Akawa binti muombaji mzuri, akawa baraka kwenye familia yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka wewe uwe sababu ya wokovu kwa wengine. Sema amen. Mimi nimeolewa huku Kagera na mme wangu anatoka huku Kagera. Nikamwambia mme wangu, mimi kwetu wazazi wangu wanatunzwa na watu wengine, lakini wewe kwa kuwa ni mtoto wa pekee, nguvu zetu tuelekeze kwa wazazi. Tukitoa zaka wazazi wafuate, halafu na sisi tufuate. Unanielewa? Unanielewa? Tukafanya kwa uaminifu. Shemeji yangu wa nyumba ndogo akaokoka. Alipoona wema ule akaamua kuokoka. Nikamwambia mme wangu, wazazi wanaishi kwenye nyumba, mvua ikinyesha inalowesha ndani, tuwabadilishe paa. Tukabadilisha paa, tukabadilisha furniture kule ndani. Baba mzazi wa mme wangu akampa Yesu maisha, akasema wokovu ndio huu hapa. Na yule mzee akafa akiwa anaona malaika wanakuja kumchukua. Utasababisha wokovu. Lakini mwanamke mwenye ujazo kidogo kila siku, yaani mme wangu huyu, yule dada yako mkorofi, yani wewe hujui tu. Tukawachonganisha mume na ndugu zake. Lakini we ndugu zako akija meno kama yote, wala huendi kusema mabaya kwa huyo mume wako. Kimya kimya, jaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tujae Roho Mtakatifu na kutunza uwepo wa Mungu. Mungu atatufundisha na kutuelekeza yale tusiyoweza, atatuwezesha. Tuko pamoja watakatifu. Nimalizie kwa ushuhuda huu. Nasema hivi, point yangu hapa ni mtu aliyetunza uwepo wa Mungu na kujaa Roho Mtakatifu kiwango cha kumwagiwa anasababisha wokovu kwa wengine. Sasa hivi tuko na mama mkwe pale nyumbani. Kuna kipindi fulani mama mkwe kaja kututembelea. Nampenda sana mama mkwe. Akaja kututembelea. Na mama mkwe wangu mimi ni mkubwa kwa umri kuliko mama yangu, japo mama yangu ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo nimebaki na mama mkwe.
Akaja mama yule kututembelea na wifi yake, na wifi yangu mimi ambaye ni mtoto wa dada yake. Wamefika siku hiyo nilikuwa nimemwomba kijana atulimie limie majani atusaidie kusafisha mazingira ya nyumbani pale. Sasa wifi yangu alikuja na mjukuu wake. Kwa hiyo naye akaingia bandani, yule mtoto akachukua jembe, akalimalima, akaliacha kwenye migomba pale nje. Bibi alipoona lile jembe lipo kwenye migomba akajisikia vibaya. Akalichukua jembe akalificha mahali. Mimi niko zangu huko, nimerudi nikasema nisiingie ndani. Tuna nyumba mbili, kuna kubwa afu na nyumba ndogo. Kwa hiyo kule kwenye nyumba ndogo ndio yuko mama mkwe na huyo wifi yangu. Nikasema nisiingie huku, niende kwanza nikamsalimie mama, nijue ameshindaje, alafu ndo nipande huku. Kwa hiyo nikazunguka nikaenda kwa mama, niko na furaha zote. Mama, mama kanuna. Shikamoo mama, haniitikii. Nikasema kwani nimefanya nini tena? Nikaona mama anatoka. Ni bibi anatoka, bibi watu anatetemeka. Anaenda paka kwenye mgomba akachukua jembe. Na mimi bibi, jembe litakukata. La nini? Kumbe mimi ndo mlengwa wa hilo jembe. Bibi kaja na jembe. Ananiambia, we mwanangu wewe unachezea hela za baba. Hili jembe likiloa, likioza, utaenda kwa baba kuomba hela nyingine. Utamwambia baba nipe hela. Unamfilisi mwanangu. Tunza vitu anavyonunua mwanangu. Sasa hilo jembe lenyewe nimelinunua mimi mwenyewe. Huo mpini nimenunua mimi mwenyewe. Hizo nguo alizovaa nimenunua mwenyewe, hata ila sijaenda kuomba. Kitanda ninacholalia nimenunua mwenyewe. Godoro nimenunua mwenyewe. Unaelewa ninachosema? Ya Roho Mtakatifu usababishe wokovu. Bibi wifi amekaa kule nyuma, mjanja ndio yule alikuwa anamsuka mama. Kakaa nyuma ya mama mkwe, mjanja kama ni. Mama alipomaliza kuongea, nikamwambia mama, nisamehe. Nimemaliza kuongea mama, naomba unisamehe. Lakini mama, hili jembe nimenunua mimi, sio baba. Na huu mpini ni mimi, sio baba. Huku ndani tuna mgawanyo wa majukumu, sisi tumejipangia hivyo. Baba ana makubwa, mimi haya madogodogo. Yaani haya humu yote mimi ndo mimi nafanya, tunasaidiana huku, mwendo huku ni kwa kusaidiana huku. Na mimi nikitoka nikirudi narudi na shilingi 2 na mimi nafanya kitu, huu ni mwendo wa kusaidiana mama. Nikaona wifi karuka hatua kaingia ndani, nikajua huyu ndo mpambe. Lakini nikaongea, lakini ni kwa unyenyekevu. Leo mama yangu mkwe ameokoka na ananipenda, na nilipokuja huku amenibariki. Anasema mwanangu nenda na Yesu, mwanangu Mungu akutangulie. Anapenda ibada, anasema wewe ndio mtoto wangu. Haikuwa rahisi. Hivi unaelewa ninachosema? Wewe ulivyokataliwa tu usiolewe na huyo mwanaume, walipokukataa kwenye hiyo familia na wewe umekataa jumla. Mungu akuokoe. Hata usiposema, sema amina. Mungu akuokoe. Utavuna ulichopanda. Si una watoto wa kiume? Mimi namwambiaga Mungu uje unikumbuke, nimebaki na makamanda wawili pale nyumbani na mmoja anakaribia kuoa. Namwambia Mungu nikumbuke, jamaa anakaribia miaka 30, mwezi wa kwanza anafunga miaka 30. Namwambia uoe, acha utani hapa. Mungu nipe mkwe atakaye nijali kama ninavyowajali wakwe zangu, atakaye nipenda kama ninavyopenda wakwe zangu. Kuna mambo yanaishia jikoni, sio kila kitu kinakwenda kwa mume. Mwanamke aliyejaa Mungu, aliyejaa Roho Mtakatifu, kuna mambo anamaliza mwenyewe kwa upendo. Wewe umechonganisha mpaka wandugu wa mume wako hawatembelei nyumbani kwako, hawajisikii amani, hawajisikii uhuru, lakini wakwako wakija wanapitiliza mpaka jikoni. Aibu kwako. Lakini tunayo nafasi leo ya kutengeneza. Tukijaa kile kiwango cha kumwagiwa, utakuwa mama mwema, utakuwa mama mzuri. Namshukuru Mungu kwa mume wangu kule. Napenda nikisemaga haya, baba wewe amekaa pale pembeni, afu utamwona baba watu anatikisa kichwa na hivi. Ni kweli, ni kweli. Hata juzi ananiambia, Agnes mke wangu, asante kwa kunitunzia familia yangu. Najisikia vizuri. Niko mfupi, najisikia mrefu. Haleluya. Najisikia naenea. Kuwa mke wa mtu eti sio kitu kidogo. Kuwa mke wa mtu ni heshima, mbingu zimekuheshimu.
Kuna wanawake huko wanatamani kuolewa lakini hawajaolewa, ni warembo wazuri. Sisi tumezoea kusifiwa tu madhabahuni. Akisema baba mbele, mke wangu mzuri, cheusi dawa mzuri. Wapi bwana, wakati mwe kujifariji tu. Lakini kuna wanawake wazuri, yani ukimwangalia mrembo ameenea idara zote. Wewe umeenea idara zote wewe. Si ni neema tu ya Mungu hapo ulipo. Wenzako wameenea. Yani mwanamke amepanda, kila kitu kimetulia mahali pake. Akienda mwanamke kama anaenda yuko vizuri, yani hivi. Yani wewe umeolewa kwa neema tu. Sema amen. Ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Umetolewa kijijini kwenu Swekeni kule, leo uko hapa jijini Mwanza, ni kwa neema. Unajua mpaka kubana nywele hivi. Acha kabisa wewe. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Ya Roho Mtakatifu, Mungu akupe hekima. Hekima inatoka kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Maarifa ni kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Ufahamu ni kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Akili nzuri ni kwa ujazo wa Roho Mtakatifu wa kiwango cha kumwagiwa, sio tu kunena, bali ni jumla ya mwenendo. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina. Simama kwa miguu yako tuombe. Tunajaa kiwango cha kumwagiwa. Kiwango cha kumwagiwa. Nataka niombe na mwanamke aliyekata tamaa jioni ya leo. Nataka niombe na yule mwanamke. Nimekuwa nikifungwa magoli mengi na adui, lakini kipo kiwango cha kumwagiwa ambacho hakuna Mkristo ambaye amejazwa kiwango hicho akashindwa kumshinda shetani. Biblia inasema wala msiache kuzitambua hila za shetani. Shetani huwa ana hila, lakini zile hila zake hatuwezi kuzijua kama tuna kiwango cha kumiminiwa. Naomba watu wote tusimame tafadhali, halafu ufunike macho yako. Wakati praise wanatuongoza wimbo huu kwa kifupi sana, tutamwabudu Mungu kwa kifupi sana. Halafu natamani uingie kwenye kilindi cha moyo wako, halafu upeleleze ndani yako, halafu ujichunguze kule ndani sana, halafu ujiulize swali hili: hivi ujazo wangu ni ule ujazo wa kiwango cha kumiminiwa au ni ujazo wa kiwango cha kumwagiwa? Halafu baada ya kujitathmini mwenyewe nitakwenda kuomba na mtu mmoja. Funika macho yako watu wote. Kila mmoja naomba aifunike macho. Ukiweza kuinamisha kichwa itakuwa vizuri sana. Huu ni wakati wa kuangalia nafsi, ni wakati wa kuangalia moyo. Yesu anawaambia wale wanawake, usinililie mimi, msinililie mimi, jililieni wenyewe na nafsi zenu. Natamani jioni ya leo tuombe ili ile neema ya kiwango cha kumwagiwa iwe juu ya kila mwanasemina aliyekuwepo hapa jioni ya leo. Praise team tafadhali. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Yesu.
Roho yangu yaona kiu
Hallelujah.
kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi
Makao kwa ile nafsi moja tu ambayo inamtamani Mungu. Hapo Mungu anaweza kushuka na kufanya makao ndani ya hiyo nafsi. Na yule mtu aliyedhamiria kutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yake atafanya maajabu katika ulimwengu huu. Na jioni ya leo nataka niombe na mtu anasema, nafsi yangu inamtamani Mungu, nafsi yangu inamuonea shauku Mungu, natamani Mungu afanye makao ndani yangu, na mimi niko tayari kutunza uwepo wake. Yawezekana kuna mahali ulimwacha Roho Mtakatifu kaenda mwenyewe. Kuna mahali ulimwacha Roho Mtakatifu. Naomba unisikilize vizuri. Siku moja Yesu akiwa na wazazi wake pale hekaluni, wazazi umefika wakati wanaondoka, lakini wakamsahau Yesu hekaluni. Wakaenda mwendo mrefu, wakaja kukumbuka kwamba hapa kwenye msafara huu Yesu hayupo. Wakarudi safari ndefu, wakamkuta Yesu hekaluni. Yawezekana umemwacha Roho Mtakatifu nyuma sana na umetembea umbali mrefu peke yako, ukiwa unanena kwa lugha ukifikiri ni ile yenyewe, lakini ni kopi yake. Jioni ya leo yuko Roho Mtakatifu halisi anayeyabadilisha maisha, anayetutia nguvu kupeleka Injili, anayetusaidia kuishi kama anavyotaka Mungu, anayetusaidia kuwa mawakili wa Mungu duniani, anayetusaidia kuwa wawakilishi wa Mungu duniani. Jioni ya leo yuko hapa. Na mimi nataka niombe na mtu mmoja anasema, mtumishi wa Mungu, niko tayari na ninamtaka tena Roho Mtakatifu, ninataka tena ule moto, ninataka tena ile hali, nataka tena ule ujuzi wa Roho Mtakatifu. Njoo mbele tuombe pamoja. Wengine wote naomba ufunike macho yako. Wewe unayemhitaji Mungu usigeuke kushoto wala kulia. Unayemhitaji Roho Mtakatifu chukua hatua. Njoo mbele tuombe. Na ni heshima yangu sasa kuwakaribisha watumishi wa Mungu waje hapa. Tutasimama mstari mmoja kwa ajili ya kuwaombea watu hawa wenye kiu. Biblia inasema mwenye kiu na aje. Haleluya. Praise team watakuwa wakiimba wimbo huu na watumishi wa Mungu pamoja tutakuwa tukifanya huduma hii kwa ajili ya kuwaombea watu wa Bwana wajazwe tena na tena na tena na tena, maana sisi ni wawakilishi wa Mungu duniani. Haleluya. Mchungaji Erasto atakamata maiki tafadhali. Pastor Erasto atakamata maiki na kutuongoza katika maombi haya.
Nirejeshe furaha ya wokovu Baba, sema nijaze, jaze Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako mwambie Bwana, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu Baba.
Nafsi yangu
Haleluya. Ni wakati mzuri sana, ni wakati mzuri sana, wakati wa kuongea, wakati wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni wakati mzuri sana wa kumsogelea Roho Mtakatifu. Kila mmoja aweke bidii, awe na kiu. Roho Mtakatifu anamtaka mtu mwenye kiu. Uwe na kiu ya kupokea. Na ninataka nikwambie unajazwa. Nataka nikwambie unajazwa. Mara nyingi nimemuona akiambukiza watu. Wakati mwingine anajazwa, utasikia unaambukizwa. Sina mashaka na jambo hilo. Kuna watu wanapokea. Kuna watu wanapokea.
Kuna watu wanapokea. Unajazwa, unajazwa, unajazwa. Pokea Roho Mtakatifu. Kazi yako uwe na kiu ya kupokea. Rapakasakata repeketa yala baba baba baba. Wataweka mkono juu yako, lakini wataongezea tu. Wewe jazwa, wewe jazwa tu, wewe jazwa, wewe jazwa, wewe jazwa, wewe jazwa, wewe jazwa. Ujazwe, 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 ujazwe. Ujazwe na Roho Mtakatifu, ujazwe na Roho Mtakatifu, ujazwe na Roho Mtakatifu. Yandakasakata rimokota yakasetebe raipakata sitemekerebeya rikonomo sakata.
Pokea Roho Mtakatifu.
Rimokota yana masaya.
Pokea kwa jina la Yesu.
Raipakata kasata.
Pokea kwa jina la Yesu.
Ripokota yana Baba.
Pokea kwa jina la Yesu.
Raimomomo sakata.
Pokea Roho Mtakatifu.
Ripokota yala baba baba baba.
Pokea Roho Mtakatifu.
Romokota yala baba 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 baba.
Pokea kwa jina la Yesu.
Unapokea, unapokea, unapokea.
Umwagiwe Roho Mtakatifu.
Unapokea, unapokea.
Pokea mwagiko.
Unapokea.
Pokea mwagiko.
Unapokea, unapokea.
Pokea mwagiko.
Unapokea, unapokea.
Katika jina la Yesu.
Unapokea, unapokea.
Katika jina la Yesu.
Unapokea, unapokea.
Katika jina la Yesu.
Unapokea.
Katika jina la Yesu.
Rapakasakalama.
Pokea mwagiko.
Rimokota yala baba baba.
Pokea mwagiko.
Pokea mama.
Pokea mwagiko Roho Mtakatifu.
Pokea mama. Pokea mama.
Pokea Roho Mtakatifu.
Ndio, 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 ndio.
Katika jina la Yesu. Ujazwe.
Roho Mtakatifu.
Ujazwe.
Mama ujazwe.
Ujazwe.
Mama ujazwe.
Ujazwe.
Mama ujazwe.
Katika jina la Yesu.
Ujazwe zaidi.
Watu wanajazwa. Watu wanajazwa.
Ujazwe zaidi.
Watu wanajazwa.
Ujazwe zaidi.
Pokea.
Ujazwe zaidi.
Pokea.
Yes.
Pokea.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Unajazwa.
Katika jina la Yesu.
Unajazwa.
Jana kufurika.
Unajazwa.
Jana kufurika.
Unajazwa.
Jana kufurika.
Unajazwa Roho Mtakatifu.
Jana kufurika.
Ujazwe. Endelea kuomba mpaka ujazwe.
Jana kufurika.
Mama omba mpaka ujazwe.
Vipawa. Karama.
Rapa pa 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 pa.
Katika jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea.
Rama ba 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 ba.
Pokea sasa.
Rapa ba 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 ba.
Roho wa Mungu yuko hapa.
Yes.
Roho wa Bwana yupo.
Yes.
Fungua moyo wako. Pokea, pokea, pokea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokea. Pokea.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Pokea. Katika jina la Yesu.
Mama pokea Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Pokeeni Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Raba ba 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 ba.
Pokeeni. Pokeeni.
Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba. Raba ba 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 ba.
Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu.
Raba ba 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 ba.
Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu.
Rika ba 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 saka.
Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu.
Riambarabaka Wika pa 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 pa.
Yes. Pokea Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu.
Jazwa Roho Mtakatifu.
Pokea Roho Mtakatifu.
Ujazwe Roho wa Mungu.
Ubatizwe na Roho Mtakatifu.
Ujae.
Ubatizwe.
Pokea.
Ubatizwe. Mama batizwa.
Ujae na kumwagiwa Roho Mtakatifu.
Mama batizwa. Batizwe. Ubatizwe. Aingie ndani. Aingie ndani.
Katika jina la Yesu.
Aingie ndani.
Katika jina la Yesu.
Aingie ndani yako. Aingie ndani yako.
Katika jina la Yesu.
Akufanye uwe mwanamke uliyejazwa.
Katika jina la Yesu.
Ufanye uwe mtu uliyejazwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes. Pokea.
Watu wanajazwa.
Pokea.
Watu wanajazwa.
Pokea.
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako.
Pokea Roho Mtakatifu.
Roho wa Mungu yupo.
Yes.
Roho wa Bwana anatembea.
Pokea Roho Mtakatifu.
Roho wa Bwana anatembea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rama mama mama mama.
Katika jina la Yesu.
Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea zaidi Roho Mtakatifu.
Pokea Roho Mtakatifu, ni saa yako. Mama, ni saa yako, pokea. Mama, ni saa yako, pokea. Mama, ni saa yako, pokea. Mama, unajazwa Roho Mtakatifu. Pokea kwa kiwango kikubwa. Rapakasakata mama.
Wiko.
Pokea zaidi.
Wiko.
Ndio, pokea zaidi.
Wiko.
Ndio, pokea zaidi. Ndio, pokea zaidi.
Wiko.
Pokea zaidi. Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Wiko.
Pokea zaidi. Ndio, pokea zaidi. Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Katika jina la Yesu.
Akujaze. Akujaze.
Katika jina la Yesu.
Akujazwe. Akujaze.
Katika jina la Yesu.
Akujaze. Akujaze. Pokea zaidi.
Katika jina la Yesu.
Pokea zaidi.
Umwagiwe.
Pokea zaidi.
Pokea mwagiko.
Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Pokea mwagiko maradufu.
Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Pokea mwagiko maradufu.
Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Pokea mwagiko maradufu.
Pokea zaidi. Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Endelea kujazwa na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Kwa jina la Yesu.
Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Kwa jina la Yesu.
Pokea zaidi. Ni wa thamani. Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Kwa jina la Yesu.
Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Roho Mtakatifu maradufu.
Pokea zaidi. Pokea zaidi. Pokea zaidi.
Roho Mtakatifu maradufu.
Pokea zaidi.
Roho Mtakatifu maradufu.
Pokea zaidi. Pokea zaidi. Pokea zaidi. Pokea zaidi. Pokea zaidi. Roho Mtakatifu tutembelee.
Ramba ba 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 ba.
Roho Mtakatifu tutembelee.
Ramba ba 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 ba.
Roho Mtakatifu tutembelee.
Wikara ba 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 ba.
Watembelee watu wako. Watembelee watu wako zaidi.
Raba ba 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 ba.
Yes. Pokea.
Wikara ba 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 saka.
Pokea zaidi.
Kara ba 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 ba.
Roho Mtakatifu akujaze zaidi. Roho Mtakatifu akujaze zaidi.
Rikos.
Akujaze zaidi, akujaze zaidi, akujaze zaidi, akujaze zaidi. Rama yala bakorobosaya. Hata mlio nyuma kule munaweza kujazwa. Mlio nyuma kule unaweza kujazwa. Hii ni saa ya Roho Mtakatifu anatembea. Hii ni saa ya Roho Mtakatifu anatembea. Na anapokujaza anakurejeshea amani, anakuletea tumaini kwenye maisha yako, analeta tumaini kwenye maisha yako. Kuna uchungu unaondoka anapokujaza, yako mambo yanatokea. Akujaze zaidi, akujaze zaidi. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea.